إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجره. Enyi Waislamu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo ameamrisha Allah jalla wa ala na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Faya ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah astafa Adama, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua Adam, wa Nuhan, na amemchagua Nuh, wa ala Ibrahim, na amewachagua watu wa Ibrahim, wa ala Imran, na vile vile amewachagua watu wa Imran, ala alalamin, juu ya viumbe wote. Kwa maana akazichagua familia hizi nne Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wengine wote, akawafanya familia hizi kuwa ni familia zilizokuwa bora. Ai ya kwamba ikhtara Allah hadhihi albuyuta, amechagua Allah subhanahu wa ta'ala majumba haya manne, ala sairi ahli al-ardhi, juu ya viumbe wengine katika ardhi. Fastafa Adam alayhi salatu wassalam, akamchagua Adam alayhi salatu wassalam, khalaqahu biyadihi, amemuumba Adam kwa mikono yake, wanafakha fihi min ruhihi, na akampulizia katika roho yake, wa asjada lahu malaikatahu, na akawataka malaika wamsujudie Adam, wa allamahu asmaa kulla shay'in, na akamfundisha Allah subhanahu wa ta'ala asmaa kulli shay'in, Majina ya kila kitu. Wa askanahu aljannata, na akamweka peponi. Thumma ahbatahu minha, kisha akamtoa katika pepo yake. Lima lahu fi dhalika min alhikma, kwa sababu ya yale yanayopatikana katika hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wastafa Nuhan alayhi salatu wassalam, na akamchagua Nuhu alayhi salatu wassalam. Waja'alahu awwal rasulin, na akamfanya kuwa ndiyo mtume wa kwanza. Ba'athahu ila ahli al-ardhi, ambaye amempeleka katika watu wa ardhini. Wantaqama lahu lamma talat muddatuhu, na akamrefushia Allah subhanahu wa ta'ala katika ule umri wake na muda wake wa kuishi, baina qaumihi, baina ya watu wake. Yad'uuhum ila qaumihi, anawalingania watu wake Nuhu alayhi salatu wassalam, laylan wa nahara, usiku na mchana, sirran wa jihara, kwa siri na kwa wazi. Wastafa ala Ibrahima, na Allah subhanahu wa ta'ala akawachagua watu wa Ibrahim. Wa minhum sayyidul bashar, na miongoni katika watu wa Ibrahim ni baba wa viumbe, wa khatamul anbiya, naye pia vile vile ndiye nabii wa mwisho ala al-itlaq, katika jambo la moja kwa moja. Wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, naye ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wastafa ala Imran, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akakichagua kizazi cha Imran. Walmuradu biimran hadha, na maksudio ya Imran huyu aliyetajwa hapa na Allah subhanahu wa ta'ala, huwa walidu Maryam binti Imran, ni yule baba yake mzazi Maryam binti Imran, ummu Isa, mama yake Isa ibn Maryama, mtoto wa Maryam, alayhim salatu wassalam. Wa Imran hadha, na Imran huyu min dhurriyyati Ismail ibn Daud, ni katika kizazi cha Suleiman ibn Daud. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, amesema al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, faddalahum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amezifadhilisha familia hizi nne ala al-alamin, juu ya viumbe wote, bin nubuwa, kwa unabii, ala nnasi kullihim, juu ya watu wote. Kanu humul anbiyaa, walikuwa katika hizo familia ni manabii, wal atqiyaa, na wachaji, almutiina lirabbihim, wenye kumtii Mola wao mlezi. Ndio maana mwishowe Allah subhanahu wa ta'ala akasema dhurriyatan ba'dhuha min ba'dhin, ay anasema As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, ay hasala tanasubu, pamepatikana ndani yake kunasibiana katika nasabu ya kizazi, watashabuhu, na kufanana, bainahum, baina yao, fil khalqi, katika maumbile, wal akhlaqi aljamilati, na tabia zilizokuwa nzuri. Ibadallah, nahnu sanatakallam haula hadhihi usra, sisi tutazungumzia juu ya hii familia, familia ya Ali Imran, familia ya watu wa Imran. Imran hadha ayuha almuslimuna barakallahu fikum, Imran huyu kana rajulun salihun, alikuwa ni katika watu wema. Wa mraatuhu, na mke wake, kanat la tahmilu, alikuwa si mwenye kubeba mimba, si mwenye kuzaa. Wa hiya Hannatu bintu Faqudh, naye huyu imraatu Imran jina lake anaitwa Hannatu bintu Faqudh. Mwanamke huyu kwa sababu ya kukosa kwake kizazi, mara moja alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutokea tukio la kupita katika njia na akamuona ndege na kitoto chake, akatamani na yeye kana kwamba angepata yule mtoto. Akanyanyua mikono akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie mtoto. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mtoto imraatu Imran. Baada ya kumjalia ujauzito, mke wake Imran Hanna Akawa ni mwenye kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa anatuelezea Allah subhanahu wa ta'ala, idh qalat imra'atu Imran, kumbuka ewe Muhammad pale mke wake Imran alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, mimi ninaweka nadhiri kwa kilichokuwemo katika tumbo langu, muharrara, ay muharrara ya kwamba khalisan, kiwe ni mwenye kutakasa, mufarraghan lilibada, kiwe ni mwenye kujitenga kwa ajili ya kumwabudia Allah, kwa ajili ya kukuabudia wewe Allah subhanahu wa ta'ala, walikhidmati baiti almaqdis, na kipate kizazi hichi mtoto huyo ihidumikie nyumba yako tukufu Baitul Maqdis. Baada ya kumuomba maneno hayo akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, fataqabbal minni, ewe Allah kubali kutoka kwangu mimi, innaka antas samiul alim, hakika wewe Allah ni msikivu na mwenye elimu subhanahu subhana. Falamma wada'atha, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari yake pindi Hanna imraatu Imran alipojifungua. Sasa falamma wada'atha, pindi alipojifungua, qalat, akasema, rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inni wada'tuha untha, mimi nimejifungua mtoto wa kike, wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Anastajabishwa Hanna kwa nini amejifungua mtoto wa kike wakati alitamani apate mtoto wa kiume ambaye atakayeweza kuhudumikia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Baitul Maqdis. Ay ya kwamba wanasema ahlul ilmi, kwa nini alisema Maryam walaysa dhakaru kal untha? Kwa maana ya kwamba fil quwwa, mtoto wa kiume na mtoto wa kike wanatofautiana katika nguvu, waljaladi fil ibada, bali pia vile vile nguvu za kutekeleza ibada, wa khidmati almasjid alaqsa, lakini pia vile vile huduma atakayoitoa katika kuihudumikia Masjid al-Aqsa. Mtoto wa kiume ni tofauti na mtoto wa kike, lakini kwa sababu Hanna alishaweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nikipata mtoto nitamtoa mtoto huyu ahudumikie nyumba yako tukufu Baitul Maqdis. Akasema Hanna, wa inni sammaituha Maryama, basi mimi mtoto huyu ninamwita Maryam. Baada tu ya kujifungua akampatia mtoto huyu jina la Maryam. Na ndio maana wanasema ahlul ilmi katika maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, wa inni sammaituha Maryama, ay ya kwamba fihi dalalatun, ndani yake kuna dalili ala jawazi tasmiyati yawm alwilada, juu ya kufaa kumwita mtoto jina siku ya kuzaliwa kwake, kama huwa dhahiru fi siyaq, kama ilivyokuwa iko wazi katika mtiririko wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal thabata dhalika ani nabii sallallahu alaihi wasallam, bali limethibiti hilo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipomzaa Ibrahim. Anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, wulida li al-laila, palizaliwa kwangu mimi ndani ya usiku, waladu, nilipata mimi mtoto, samaituhu bismi abi Ibrahima, nikamwita mtoto huyo kwa jina la baba yangu Ibrahim. Ndiyo usiku ambao alizaliwa Ibrahim radhiyallahu ta'ala anhu. Bal kadhalika, baada ya maneno hayo pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea habari ya huyu Hanna, anasema baada ya kutaja maneno haya, wa inni sammaituha Maryama, na mimi nikamwita mtoto huyu Maryam, lakini pia vile vile wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim, lakini na mimi pia vile vile u'idhuha bika, mtoto huyu ninamkinga kwako wewe Allah, wa dhurriyyataha, na kizazi chake, minash shaitanir rajim, kutokamana na shaitani mwenye kujitenga na kujiweka mbali. Na wanasema ahlul ilmi katika maneno haya ya kwamba awadhtuha, ya kwamba mimi ninamkinga kwako ewe Allah subhanahu wa ta'ala, Wa dhurriyataha, na kizazi chake ambacho ni Isa alayhi salatu wassalam, min sharri shaitani, kutokamana na shari za shaitani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika maneno yake, ma min mauludi, hakuna katika mtoto yuladu, mwenye kuzaliwa, illa massahu shaitanu, isipokuwa mtoto huyo ni mwenye kuguswa na shaitani, hina yuladu, pindi anapozaliwa, fayastahillu sarikhan min masihi iyahu, mtoto yule hutoa ukelele wa sauti, kwa maana hulia. Na ndio maana watoto wengi wanapozaliwa hulia kwa sababu wameguswa na shaitani. Illa Maryam wa ibnaha, isipokuwa Maryam na mtoto wake ambao ni Isa ibn Maryam, wao wawili hawakuguswa na shaitani. Thumma qala Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya maombi haya ya Hanna imraatu Imran, basi Allah subhanahu wa ta'ala fataqabbalaha, akamkubalia, biqabulin hasani, kwa makubalio yaliyokuwa mazuri, wa ambataha nabatan hasana, na akamlea katika makuzi mazuri, wakafalaha Zakaria, na Zakaria ambaye Maryam ni mume wa khala yake, ni mume wa mama yake mdogo Zakaria, akamlea Maryam bintu Imran, akamlea Maryam bintu Imran. Ibadallah, marrat sanawat wal ayyam, yakapita baada ya hapo masiku, ikapita baada ya hapo miaka, hata kanat Maryam, mpaka akawa Maryam imra'atan kabiratan, akawa ni mwanamke aliyeshia kuwa mkubwa. Kharajat yawman, mara moja Maryam alitoka kharija baiti al-Maqdis, nje ya Masjidu al-Aqsa, akatoka nje yake mahali pasipokuwa mbali, hajatan, hali ya kuwa ametoka ana haja ya kule kutoka kwake. Jaatil malaika, akamjilia Maryam malaika, mubashiratan laha, hali ya kumpatia bishara. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari ya hapa Maryam alipokutana na mwanaume ambaye aliyekuwa mzuri katika umbile la kibinadamu, lakini hali ya kuwa mwanamume huyo ni malaika, amevijivisha katika vazi la wanadamu. Idh qalatil malaikatu, pindi aliposema malaika, ya Maryamu, ewe Maryam, inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakupa bishara ewe Maryam kwa neno litokale kwake, ismuhu almasihu Isa ibn Maryam, jina lake mtoto huyo atakuwa ni Masihu Isa ibn Maryam. Kwa nini ameitwa kalimatullah? Kwa sababu ni kalimatun alqaha ila Maryam, kwa sababu ni neno ambalo aliliweka kwa Maryam aliposema kun, kuwa mimba, fayakun, na ile mimba ikawa kwa Maryam kwa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala. Bali akaitwa pia vile vile Isa ibn Maryam al-Masihu. Kwa nini ameitwa al-Masihu? Qala baadhi as-salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, summiya bil-Masihi, ameitwa Isa ibn Maryam kwa jina la al-Masihu li'annahu kana idha masaha ahadan, kwa sababu alikuwa anapomgusa yoyote yule, man dhawi al-ahadi, yoyote yule ambaye mwenye ulemavu wa viungo, baria biidhnillah, basi ule ulemavu huondoka kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akimgusa mwenye ulemavu wa masikio, ulemavu wake huondoka na huwa mzima. Mwenye ulemavu wa macho, upofu wake huondoka na huwa mzima. Mwenye ulemavu wa viungo, upofu wake huondoka na huwa mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akamsifia huyu Isa ibn Maryam, akasema Allahu jalla wa ala, wajihan fi dunya wal akhirah, bali huyu Isa atakuwa ni mwenye nafasi fi dunya wal akhirah, atakuwa ni mwenye nafasi duniani na akhirah, wa minal muqarrabin, naye atakuwa ni katika wale ambao waliokurubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali si hilo tu, bali wayukallimu an-nasa, atakuwa ni mwenye kuwazungumzisha watu fil mahdi, katika hali ya utoto, wa kahla, na hali ya utu uzima, wa minas salihin, na yeye atakuwa ni katika watu wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akizungumzia habari ya Isa kuzungumza hali ya kuwa ni mtoto, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yatakallam fil mahdi, hawakuzungumza katika utoto illa thalatha, isipokuwa watoto watatu, Isa ibn Maryam, Isa mtoto wa Maryam, wa sabiyun kana fi zamani Jurayj, na mtoto aliyekuwa katika zama za Jurayj, wa sabiyun akhar, na mtoto mwingine pia vile vile. Katika watoto watatu walizungumza hali ya kuwa wao ni watoto. Katika maneno ambayo alizungumza Isa ibn Maryam hali ya kuwa ni mtoto, anatuelezea Allah subhanahu wa ta'ala, qala, akasema Isa ibn Maryam hali ya kuwa amebebwa na mama yake Maryam, hali ya kuwa Isa bado ni mdogo, ndiyo kwanza ametoka kuzaliwa, anawaambia watu wake, inni Abdullah, mimi ni mja wa Allah, wa atani alkitaba, na kimenijilia mimi kitabu, waja'alani nabiyya, na akanifanya mimi kuwa ni mtume, waja'alani mubarakan, na akanifanya mimi kuwa ni mwenye kubarikiwa, aina ma kuntu, popote nitakapokuwa, wa awsani bisalati wazakati, na akanihusia mimi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kusali na kutoa zaka, ma dumtu hayya, madam mimi nitakuwa niko hai. Na akazungumza maneno mingi aliyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala juu ya habari ya Isa ibn Maryam. Bali pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari ya Isa ibn Maryam ambao ni katika kizazi cha Alu Imran, katika watu wa Imran, wa yuallimuhu alkitaba, lakini pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atamfundisha mtoto huyu Isa kitabu, atamfundisha kuandika, wal hikmata, na atamfundisha hikma, wat taurata, na atamfundisha Taurat, wal injila, na pia vile vile atamfundisha Injili. Hizi ni katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa Imran, katika familia ya Imran. Haya ndio yale ambayo tuliyaona katika maneno ya kwanza ya Allah subhanahu wa ta'ala kuzichakua familia hizi na kuzifadhilisha juu ya viumbe vingine. Bali maneno mengine yaliyokuja akiyataja Allah subhanahu wa ta'ala juu ya fadhila alizompatia Isa alayhi salatu wasalam, wa rasulan, na huyu Isa ni mtume, ila bani Israila, kwa wana wa Israili, akawa ni mwenye kuambia anni, hakika yangu mimi, qad ji'tukum biaya, nimekujilieni nyinyi na aya na miujiza, min rabbikum, itokayo kwa Mola wenu mlezi, anni akhluqu lakum min at-tin, mimi nina uwezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuchukua udongo kahaiati at-tayri, nikautengeneza huo udongo katika umbile la ndege, faanfukhu fihi fayakunu tayran, halafu nikapulizia kwenye ule udongo wenye umbile la ndege, kisha ukawa ule udongo kuwa ni ndege biidhnillah. Lakini hayo yote yanafanyika kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bali si hilo tu, bali pia vile vile wa ubri'ul akmaha, na pia vile vile mimi ninaondosha uziwi kwa wale wasiosikia, wal abrasa, na wale ambao wana upofu hawaoni, wa uhyil mauta, na nahuisha aliyekufa biidhnillah, kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa unabbiukum bima taakuluna, na mimi ninakupeni habari kwa yale ambayo nyinyi mnayokula kwa hii siku ya leo, wama tadakhiruna fi buyutikum, na katika vile mlivyovihifadhi katika majumba yenu, inna fi dhalika la aya. Lakini haya yote haya anayafanya Isa ibn Maryam aya ni miujiza na ni alama, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni wa kweli katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ni katika miujiza aliyojaliwa Isa ibn Maryam, aliyafanya kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika maneno yake Isa ibn Maryam aliyezungumza hali ya kuwa ni mtoto, akawa anawaambia Banu Israili, inna Allaha rabbi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mola wangu mlezi, wa rabbukum, na ndiyo Mola wenu nyinyi mlezi, fa'buduhu, basi muabudieni yeye, hadha siratun mustaqim, Hii ndiyo njia iliyonyooka. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kuona yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha Ali Imran na asili ya kuzaliwa Isa ibn Maryam na kupatikana kwake Isa ibn Maryam, haya yote ni katika alama zake Allah subhanahu wa ta'ala za kuonyesha uwepo wake subhanahu wa ta'ala, na wala si dalili ya kwamba Isa ibn Maryam ni katika wale ambao wanastahiki kuabudiwa. Wa hadha batilun, na jambo hili ni batil, bali jambo hili ni jambo ambalo litakithiri katika masiku yetu haya karibuni, katika kufurahikiwa kwa namna mbalimbali, imma yakawa ni mazazi ya Isa ibn Maryam, kuzaliwa kwa Isa ibn Maryam, na pakaitwa katika kuzaliwa huko kuwa ni Christmas, ni katika kitendo ambacho kinachofanyika ndani ya masiku haya ya karibuni, kitatokea kitendo hicho na ukaja ufahamu wa tofauti katika mazazi ya Isa ibn Maryam. Minhum man qala, wapo wale ambao wenye kusema ya kwamba anna Isa ibn Maryam huwa Allah, ya kwamba Isa ibn Maryam huwa Allah. A'afana Allah, atukinge Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum man qala, na wapo wale ambao wenye kusema anna Allah subhanahu wa ta'ala ittakhadha waladan, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alizaa mtoto subhanahu wa ta'ala. Tabarakallahu amma yaqulun, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale wenye kuyasema al-kuffar. Na haya ndiyo maneno ambayo yaliyokuwepo, na kwa yoyote yule ambaye atakayeshiriki, atakayetoa pongezi katika mazazi ya Isa ibn Maryam na akawa ni mwenye kufurahika katika masiku ya Christmas na sherehe zenye kuambatana na masiku hayo, aelewe ya kwamba yeye ni mwenye kukubali ya kwamba Isa ibn Maryam huwa Allah, ya kwamba Isa ibn Maryam ni Allah. A'afana Allah, atukinge Allah subhanahu wa ta'ala na maneno hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na tulipate juu ya hilo na tupate habari juu ya hiyo ambayo anatueleza Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kafara alladhina qalu, kwa hakika wamekufuru wale wenye kusema inna Allah huwa al-masih ibn Maryam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Masih ibn Maryam. Wamekufuru wenye kuyasema maneno hayo. Na wewe ambaye utakayeshereheka Christmas na ukahudhuria katika sherehe zao na ukatoa msaada kwao na ukatoa pongezi kwao, elewa ya kwamba wewe unasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Isa au Isa ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Tabarakallahu amma yaqulun. Bali pia vile vile anatueleza Allah jalla wa ala, laqad kafara alladhina qalu, kwa hakika wamekufuru wale wenye kusema inna Allaha thalithu thalatha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni utatu, kwa maana wanakusudia Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu. Tabarakallahu amma yaqulun, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale wenye kuyasema. Bali kadhalika anatueleza habari Allah subhanahu wa ta'ala, waqalu, wakawa wao ni wenye kusema wale waliokufuru, ittakhadha ar-rahman walada, amejifanyia Allah subhanahu wa ta'ala mtoto, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala amezaa. Laqad ji'tum shay'an idda, kwa hakika mmekuja na jambo kubwa sana, jambo baya sana. Takadu samawati, zimekaribia mbingu, yatafattarna minhu, ni zenye kupasuka, ni zenye kutikisika, na pia vile vile imekaribia ardhi, ni yenye kupasuka, na pia vile vile yamekaribia majabali kupasuka pasuka. Kwa nini limekaribia kufanya hivyo? Andau lirrahmani walada, kwa sababu ya kudai kwao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejifanyia na mtoto. Na hayo ndio ambayo yanayoitakidiwa kwa yeyote yule ambaye Atakayeshereheka na akatoa pongezi katika mazazi ya Isa ibn Maryam katika kipindi hichi cha Christmas, katika masiku haya ambaye ataambatana na ayadi mbalimbali katika ayadul kuffar, katika idi za makafiri, Boxing Day na ayadi nyinginezo mbalimbali, utamkuta Muislamu anaambizana na mwingineo, pongezi njema bwana, tumedirikiwa bwana, Christmas njema, Merry Christmas. Na wengine wakavaa maguo mekundu, wakavaa makofia yenye kuonyesha ya kwamba na wao wanashereheka na Christmas. Wengine wakatoka auti wakashereheka kwa sherehe mbalimbali, wakala pamoja na al-kuffar. Unaelewa ya kwamba kuyafanya hayo wewe ya kwamba unamfanyisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ana mtoto? Intabihu ayuha almuslimun, zindukani enyi Waislamu, intabih, zinduka ayuha almuslim, ewe Muislam, juu ya kushereheka na kuambatana pamoja katika hizi sherehe za al-kuffar za Christmas na mengineo. Haya yote wanaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya Isa kuwa ni mtoto wake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mal masih ibn Maryam, hakuwa Masih ibn Maryam illa rasulun, isipokuwa yeye ni mtume tu. Qad khalat min qablihi ar-rusul, wamekuja kabla yake yeye mitume. Wa ummuhu siddiqa, na mama yake ni mkweli aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kana yaakulani at'am, walikuwa wao ni wenye kula chakula. Anaashiria Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hawa walikuwa ni katika viumbe kama viumbe wengine. Maryam alikuwa ni kiumbe, bali pia vile vile Isa ibn Maryam alikuwa ni kiumbe kama vile viumbe wengine, na wao wanakula katika vyakula. Ibadallah, ayuha almuslimuna, barakallahu fikum. Kwa kumalizia khutba yangu, jambo la msingi nimeongelea kuhusiana na Alu Imran na uelewa juu ya Maulid Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, juu ya mazazi ya Isa ibn Maryam na namna yalivyotokea mazazi hayo na kuzaliwa kwake, ya kwamba yeye ni viumbe kama vile viumbe wengine, bali Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia miujiza katika muujizati mbalimbali, na hayo yote hayakutokezea isipokuwa yalitokezea kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si ishara ya kwamba Isa ibn Maryam ya kwamba yeye ni maabudu, kwamba yeye anastahili kuabudiwa. Hasha wa kalla, la ilaha illa Allah. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anastahili kuabudiwa kwa haki, subhanahu subhana. Ibadallah, katika haya mambo ya kushereheka na kuhudhuria katika Christmas na hizi ayatul kuffar, katika Eid za makafiri ambazo zinakuja katika masiku haya, katika mwezi huu wa Disemba, katika masiku hapo ya karibuni tu ambayo tumeshaingia katika makumi hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia akielezea sifa za waumini wa kweli, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina la yashhaduna az-zur, waumini wa kweli ni wale ambao la yashhaduna az-zur, hawashuhudii az-zur. Wakafasiri baadhi ya mufassirun az-zur ya kwamba ni a'yadul kuffar, ni idi za makafiri, hawazishuhudii, hawaendi, hawahudhurii sehemu hizo. Wa idha marru billaqwi marru kirama, na wanapopita kwenye a'yadul kuffar marru kirama, wanapita kwa mbali kabisa, hawasogei katika sehemu zao. Muislamu usiingie katika kusherehekea a'yadul kuffar, katika idi za makafiri. Christmas si ya kwako Muislamu, jitenge nayo, jiepushe nayo, bakia katika yale ambayo amekuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wako sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.